Hapa nyuma tukifanya kampeni ya Kibra alisikika wazi wazi akisema ya kwamba Mudavadi ni mwanamke, ya kwamba yeye Mudavadi alimwambia ya kwamba Raila ndio baba yake na sasa yeye ndio mwanamke. Sasa hiyo insult yenye amekuwa akifanyia Musalia Mudavadi, amerudi sasa kurudi kwake kwa sababu ya siasa, kutanganya ya kwamba anasupport Mudavadi, alafu anaanza kuinsult viongozi ambao wako tayari kuminyana na William Ruto. Kusema ukweli, yule kiongozi ambaye ako na uwezo kiakili, kiachenda, mwenye anaweza minyana na William Ruto ni Mukhisa Kituyi. Tukifront mtu kama Musalia Mudavadi, that is will be like supporting William Ruto. Mzee Raila Odinga pia ameanza kuzeeka. Ukiangalia ideas yake saa hii already wakisukumana na William Ruto, maneno yao inaenda vibaya sana. Sasa tunasema Mukhisa Kituyi ndiye ataweza kutusaidia kuimarisha uchumi ya Kenya. Na hatuwezi imarisha uchumi ya Kenya ikiwa viongozi kama kina Malala ambao wamekuwa ma MCA. Malala alikuwa MCA na kwa bahati nzuri ama bahati mbaya kutanganya watu akaweza kupromotiwa kuwa senator. Sasa nataka kumweleza ya kwamba sisi tutahakikisha amerudi kwa hiyo kiti yake MCA ama aende nyumbani akae nyumbani, because huwezi kuwa unatembea ukizunguzia matusi, unatukana viongozi wa kitaifa, unatukana viongozi ambao wanataka kusaidia nchi kusonga mbele. Wewe utakuwa ni kiongozi wa aina gani? Jambo lingine nataka kusema kuhusu maneno ya sherehe ambazo zilifanyika huko Mbakalo. Hiyo sherehe ilikuwa ni maombi, it is a blessing, na imesemekana wasiwasi ya kwamba Malala sio Mluya kamili, na ni ukweli, amekuja kujitokelezea because yeye hajui mpaka ile mila ya Waluya ama ile ya Wakikuyu wanafanya ile maombi yenye Wakikuyu wanafanya ama hawa traditionally kama ya Waluya Bandus, they are almost same. So Malala anaonekana yeye he does not relate to any Bantu community because those who are prayers, traditional prayers organized to bless a leader so that he can engage now the rest of other communities. So tunaambia Malala ile matusi ameongea, na sio Malala peke yake. Tuko na viongozi wengi ambao wanasema wamesimama kura, lakini ajenda yao sio kusaidia wananchi. Tumeona ajenda ya William Ruto anang'ang'ana kusukuma ajenda ya wheelbarrow na wameshindwa kumchallenge because yeye anapikana na akili na hao wanapikana na nguvu. Wameshindwa kumchallenge, na ndio maana tulisema tukiwa na mtu kama Daktari Mukhisa Kituyi ambaye atasimama na William Ruto kwa platform amuulize maswali, wewe umekaa kwa serikali miaka 10 ukituambia serikali inafanya inafanya, ilifikaje tena utoke usimame nje uanze kuuliza maswali na uko kwa hiyo serikali? Tunataka watu wenye wana engage kwa on basis of ideologies. Siasa ambayo tunaendeleza saa hii, siasa ya ukabila, wengine wanasema vikundi zingine sishikane huko, zingine sishikane huko, sikutane. Hiyo sio sera. Mukhisa Kituyi, sisi ndio tumekuwa tukisimamia mobilization team, Sawa Movement, we call ourselves Sawa Movement. Tumerecruit watu kwa kila kijiji hapa Kenya. So kutuambia kwamba wanasiasa kadhaa watashikana na vikundi zao wakuja wauze sera ya mtu kuenda kulala State House. State House sio nyumba ya ng'ombe ambayo tutatuma tu kila mtu aende alale huko. Mtu atuange usingizi huko State House na uchumi inasorota. So tunasema 2022 Daktari Mukhisa Kituyi atakuwa kwa ballot na yeye ndiye atapeleka William Ruto nyumbani, because William Ruto ni muongo, na hiyo uongo yake anasunguka akiuzia watu. Ameweza kuuza uongo kwa sababu wala hakuna mtu ambaye anaweza pigana na yeye kiakili. Yeye ni mwerevu, is a sharp but very, very corrupt. So we are saying we want this to go to the record that in anybody who will insult our leader, who is Dr. Mukhisa Kituyi, we are not going to spare them. We will deal with them. Na tunataka kuambia wale wenye wanataka kuwa paramount chief kama Wetangula, Musalia, wao waendelee na hiyo kazi pia. Sisi hatujakataa, because sio lazima turudi kwa upageni ukiwa kwa kabila yako yote kama wamekufuata. Sisi tunaangalia maoni, because hata tukifanya siasa ya kusema wache Waluya wakiwa kwa serikali, hawa Waluya tunawaweka kwa serikali, wengi wanarudi kuwa mzigo kwa uchumi yetu ya Kenya. Ni kama vile wenye wanasema ya kwamba sisi watu wa Central, kuna wengine wamejiapisha kama spokesman and spokes ladies.
Those are nonsensical politics yenye imepitwa na wakati. Tunataka mtu akuje na sera. Usituambie unapakainia community. We want every part of this country. Na hii story ya kusema ati one man one shillings ambayo wanasiasa wanaendelea kutanganya wananchi, nataka kusema ya kwamba land is factor of production. Na ukitaka kusaidia uchumi ya nchi yoyote, sio ya Kenya, lazima uallocate pesa kwa nini, kwa land. Na ndio maana tunasema tunataka places kama Turkana waweke pesa, serikali iweke pesa mingi huko, ndio tuweze ku decongest Nairobi. Watu wamenunua tu shamba hapa Nairobi, wanataka tufinyanie tu hapa, ati tunaweka pesa mahali penye nyinyi mko. Sasa huko kwetu kuendelea kukaa hivyo, tunasema tuko na kiongozi ambaye ako na experience, ako na knowledge on how to improve the Kenyan economy. Let us support Mukhisa Kituyi so that he can add value to whatever the government has done. Na wale wenye wameipa kwa hii serikali hatutawaruhusu kuchukua uongozi. Mimi mwenyewe naambia Malala ya kwamba yeye kama atafute kila mtu ashindane na riki yake. Kama wewe unatafuta MCA, pigana na MCA. Kama wewe unatafuta ugavana, limana na watu wenye wanasimama ugavana. Kama wewe unatafuta kiti ya senator, hivyo hivyo. Hatutaki hii siasa ya upumbavu yenye watu wewe unasema nimesimama kiti ya MCA na unaongelea mambo ya presidency. That is dirty politics that we must end such a kind of politics. That's why Dr. Mukhisa Kituyi is seriously engaging Kenyans. Hakuna haja ya kutembea na wanasiasa kwa barabara mkitanganya watu ili mchukue serikali na muendelee kuumiza uchumi ya Kenya. Tunasema kwa serikali ya Mukhisa Kituyi akishachaguliwa cabinet secretary, kila mtu ataweka appointment open. Mkenya yeyote, hata mama mboga ataenda kupeleka makaratasi yake hapo, as long as ameenda shule atachaguliwa. Na kwa serikali kuna kazi ya kila mtu, hata mtu wa klasi yetu ako na kazi ya kufanya. Kuna watu wako kwa hii serikali hawana pepa hata moja, they don't have any document. So if there is any question mnaweza tuuliza.
Kwa majina naitwa John Maisha TV47. Niko na swali. Kwa mfano, umesema nyinyi ni Sawa Movement na tunaelewa kwamba eneo la magharibi ni eneo ambalo liko na kura takriban milioni 4 hivi, na ni eneo ambalo kihistoria limekuwa likigawanyika kwa muda mrefu. Labda nyinyi ambao mnaunga mkono Mukhisa Kituyi kuwa rais, ni juhudi zipi ambazo mmeweka ili kuhakikisha kwamba eneo hilo linapiga kura kama eneo moja, bali si eneo ambalo limeweza kutawanyika?
Yes.
Pili, tumeona kwamba Mukhisa Kituyi amekuwa akipita maeneo mbalimbali akikutana na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana. Labda utuambie kwenda mbele, because tunakumbuka kwamba Kivutha Kibwana wakati fulani alikuwa anapiga siasa na William Ruto. Kuna uwezekano Mukhisa Kituyi kuungana na naibu wa rais William Ruto? Asante.
Kwanza ningependa kukueleza ya kwamba eneo la magharibi wamekuwa wakipiga kura kwa kugawanyisha kwa sababu ya viongozi ambao wamekuwa huko awali ambao hawana uwezo wa siasa, lakini kwamba mwelekeo ya kwamba na wananchi. Ile kitu nataka kuambia sisi watu wa magharibi, nikiwa mmoja wao mwenye natoka huko, sisi hatufanyi siasa ya ukabila. Siasa ya ukabila Kenya tunafaa tumalize, because nimeona hata ndugu zetu wa Kikuyu wameanza kuacha hiyo siasa ya ukabila. Siasa ya ukabila ndiye imeleta umaskini katika nchi yetu. Siasa ya ukabila ndiye imefanya hii nchi yetu watu wachache wanaendelea kukula mali ya wananchi, wananchi wakiendelea kuumia. Unaweza niambia kwamba ukienda Central, tunasema serikali imetengenezwa na mtu kutoka Central. Ukienda Central, yule maskini ako huko hohehahe ni same na huyo maskini mwenye ako huko Bungoma. So tunasema siasa ya ukabila tuwache. Mtu kubakeni ati mimi nimesimama na kabila yangu mnifuate ili niende nitafute kura niwaletee, hiyo tumekataa. Na tumesema State House sio nyumba ya mtu kwenda kutuanga usingizi huko. Lazima ukuwe na agenda. Usituambie umeshikana na nani na nani. Unastahili ashikane na Wakenya. Na ndio maana William Ruto amekuwa mwerevu zaidi. Anaambia watu wake nyamaza, msiongee. Lakini wakati ataingia, that will be the worst government on the earth.
Sasa tunataka tuambie watu ya kwamba hatuwezi fanya mchezo kama ya kina Musalia, kina Wetangula, tupatie nafasi William Ruto kuingia kwa uongozi ili akuja afinyilie nchi yetu. Tunataka mtu kama Mukhisa Kituyi, mtu ambaye ako na experience, ako na knowledge na pia ako na uwezo ya kuengage Wakenya wote bila kutumia misingi ya kikabila. Kwa kufanya kazi na William Ruto, hiyo mimi siwezi ingilia because tumesema wale wanashindana kwa viti ya upresident wenyewe wazungumuze, sisi ni wafuasi. Lakini watafanya tu kazi pamoja ikiwa William Ruto atabadilisha mienendo yake, because si tunamjua kama kiongozi ambaye hataki kusema ukweli. Sisi anatuambia leo serikali imefanya maneno, kesho yake anatuambia serikali imeshindwa kufanya. Sasa juzi alikuwa anaongea kama opposition leader. Tunasema tafadhali wale ambao kama ndugu yetu Musalia Mudavadi asisikize watu kama Cleophas Malala. Malala alimtukana, Malala amerudi kutukana nani Mukhisa. Malala amerudi kutukana Raila ambaye alikuwa anaita baba akiongea. Sasa siasa kama ya sarakasi kama ya kina Malala tunataka tumalize Kenya. Any other question?
Mimi sijui Kiluhya.
There's someone who want to talk something. Kucha.
Come.
Kucha.
Sijui kuongea.
Yes, ladies and gentlemen, I wish to put a backup on what has been said, but I would like to emphasize on a few areas that Malala has really talked on. One, I would like to say that as an elder in your own home, you cannot be dictated on how many visitors are who you are supposed to be calling or inviting in any function in your home. As Malala is trying to dictate terms to Dr. Kituyi, I think he should have seen the what you call the initial before Kituyi is called, is doctor, and Malala, I don't know what kind of title is before his names. I would like to say that we must have what you call decorum when we are trying to deal with the issues that relates to our nation. This is a national figure and an international kind of leader that we need to respect at all levels. When we are doing politics, we should not deal with politics in a childish manner and in a petty issue. When Kivutha Kibwana, professor, was invited in such a function, that was a recognized person from another community, and this shows that Mukhisa Kituyi is not tribal. Why don't you just call other leaders like that? And you cannot compare Professor Kivutha Kibwana to the Malala type. It's very, very different and far much apart. When you look at the likes of Martha Karua, this lady has really performed and been a leader in this country. And you cannot just underrate the likes of Martha Karua in such a time when we need the leadership and we need peace in this country. Therefore, we need Malala to cease and come up and apologize to Dr. Mukhisa Kituyi on such sentiments. We are not going to tolerate such nonsense. And we are not talking here as the Luhya community, we are talking as national people who are fighting for the betterment of this nation. Reflecting on the question that you come up with concerning the Ruto factor, we need not even to discuss it here, because it is not a better factor to bring into the Mukhisa Kituyi team. You have a clip concerning the statement of Bwana Ruto, the deputy president of the nation, talking that in Laikipia, those people who are staying there are foreigners, and it is a right for those people who are chasing them away and bringing the animosity.
And all those, we call them banditry. How do you lead a nation when you are one of the inciters? So that clip is there when Jeff Koinange was interviewing DP. Therefore, we must be fair. And we must know that when we are leading the nation, we need a nation which is peaceful, a nation which is cohesive, and a nation that respects the law and speaks what, if it is yes, it is yes. If it is no, it is no. You don't become in between. And this is one of the worst things that we are experiencing in this country. And what we need here, we need the Mukhisa Kituyi government to come up to form a unified government of all the people of this nation. And this is Kenya, one Kenya, and we must be together as one nation with tribal lines put off. And then we build this nation. God bless you, and God bless Kenya. Thank you.